Katika makala ya leo ningependa ufahamu haya machache kuhusu asali. Inawezekana umekuwa ukiona sehemu mbalimbali ambazo wamekuwa wakiuza asali hasa hasa katika maeneo ya masoko. Lakini licha ya sifa yake ya kuwa na utamu wa asili usio na madhara hata kwa wagonjwa wa kisukari, asali pia ni tiba ya magonjwa mengi. Pia ni kinga ya maradhi yanayosababishwa na bakteria, fungus na mengine mengi. Asali mbichi ndiyo bora zaidi kuliko iliyopikwa. Ufugaji wa nyuki una faida nyingi sana, lakini katika faida chache zinazofahamika na wengi wetu ni hasa hasa upatikanaji wa asali pamoja na nta. Katika makundi ya asali zitokanazo na nyuki zipo aina mbili. Kuna asali za nyuki wanaouma, yani nyuki wakubwa, lakini pia asali za wasiouma, yani nyuki wadogo. Asali ya nyuki wakubwa ni nzito kuliko ya nyuki wadogo. Ni tamu na haina ladha ya uchachu kama ya nyuki wadogo na pia ina rangi tofauti tofauti. Asali ya nyuki wadogo ni nyepesi zaidi ya asali ya nyuki wakubwa. Ina ladha ya uchachu ingawa ni tamu sana. Na mara nyingi ina rangi ya kahawia iliyokolea inayoenda kwenye weusi. Upatikanaji wa asali kwa ujumla, yani nyuki wadogo na nyuki wakubwa, ipo mikoa ambayo imekuwa ikiwezesha upatikanaji wa asali hii na wafanyabiashara wengi wamekuwa wakinunua kwa bei ya jumla maeneo hayo. Mikoa inayoongoza kwa wingi wa asali ni pamoja na Tabora, Dodoma, Kigoma, Singida. Pia ipo mikoa mingine ambayo asali inapatikana pia. Mikoa hii ni kama Iringa, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Tanga. Eneo linalofaa kwa shughuli za ufugaji wa nyuki ni lazima liwe na sifa zifuatazo. Eneo la ufugaji wa nyuki ni lazima liwe salama, yani eneo ambalo maadui wa nyuki hawapo au wanaweza kudhibitiwa. Ili kuwa na ufanisi mzuri, eneo hili linafaa liwe nje kidogo ya makazi ya watu. Kusiwe na mifugo karibu, iwe sehemu ambayo watoto hawawezi kufika. Isiwe karibu na njia ambayo watu wanapita mara kwa mara. Kivuli cha kadri na kinga ya upepo ili kuwapunguzia nyuki kazi kubwa ya ubebaji wa maji kwa ajili ya kupunguza joto. Inafaa kufugia nyuki ndani ya nyumba iliyoandaliwa kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Wengi wanaita bee house. Uchunguzi wa hivi karibuni uliofanywa na chuo kimoja cha dawa nchini Marekani, Penn State College of Medicine, uliothibitisha kuwa asali inaweza kutibu magonjwa ya kifua kikiwemo kikohozi kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 2 hadi 18. Hivyo kwa mzazi kujenga mazoea ya kuwapa asali wanaye ni jambo la busara. Asali pia ni dawa ya kisukari. Ingawa watu wenye kuugua ugonjwa wa kisukari type 2 huwa hawaruhusiwi kula vyakula vyenye sukari, lakini wanaweza kula asali kwani ni dawa kwa njia moja ama nyingine. Kutokana na kuwa na virutubisho aina ya fructose na glucose ambavyo vinahusika na udhibiti wa kiwango cha sukari kwenye damu ambavyo havina madhara. Aidha, inaelezwa kuwa ili ini lifanye kazi yake vizuri linahitaji mafuta ya kuendeshea na mafuta ya ini yanapatikana pia kwenye asali. Hivyo kwa kutumia asali iliyo bora utaweza kuimarisha utendaji kazi wa ini na hivyo kujiepusha na matatizo ya kiafya ya ini. Asali pia huongeza kinga ya mwili. Asali pia inaelezwa kuwa na uwezo wa kuongeza kinga ya mwili. Utafiti uliofanywa katika hospitali kadhaa nchini Israeli ulionyesha mafanikio hayo kwa asilimia 64 ya wagonjwa waliopewa asali katika utafiti huo, na hata asilimia 32 ya wagonjwa wa kansa nao walionyesha matumaini mapya ya maisha baada ya kutumia dozi ya asali. Asali pia ni dawa ya vidonda. Tangu enzi na enzi, asali imekuwa ikitumiwa na mababu zetu kama chanzo cha nishati ya mwili. Lakini pia katika utafiti wa hivi karibuni imegundulika kuwa asali ina uwezo mkubwa sana wa kuponya vidonda vya aina mbalimbali kutokana na viambata vyake kuwa na uwezo wa kukausha maji haraka kwenye kidonda. Aidha, virutubisho vingine vilivyomo kwenye asali Vina faida kubwa kwa wanamichezo kwani huongeza nguvu, na wanamichezo wengi wamekuwa wakitumia vyakula vitokanavyo na asali au vyenye mchanganyiko wa asali na wameona mafanikio makubwa. Kijiko kimoja cha asali ni kinga ya siku nzima. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa hivi karibuni, asali ina uwezo wa kutoa kinga dhidi ya vidudu nyemelezi ambavyo husababisha magonjwa mbalimbali mwilini pale mwili unapokuwa hauna kinga. Hivyo, kijiko kimoja cha chakula cha asali kikitumiwa kila siku huwa kinatosha antioxidants. Kutokana na ubora wa asali, watu wenye ugonjwa wa kisukari aina ya pili, diabetes 2, wanapotumia asali, utafiti unaonyesha kuwa kiwango chao cha sukari kwenye damu hushuka na hivyo kushauriwa kutumia asali kwenye chai na milo yao mingine badala ya sukari nyeupe. Kwa ujumla, asali ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu, kwani ni chanzo kikubwa cha vitamini na madini. Inaelezwa kuwa asali ni chanzo kizuri cha vitamini B2, B6, madini ya chuma na manganese. Anza sasa mazoea ya kula asali, ila hakikisha unapata asali halisi, sio feki.